Tusome pamoja hapo 35 ni Marko, Mark chapter 4 kuendelea. Siku hiyo ilipokaribia jioni, aliwaambia wanafunzi wake, tuvukeni twende mpaka ng'ambo. Wakauacha ule umati wa watu na wakamchukua vile alivyokuwa kwenye mashua. Palikuwa pia na mashua nyingine nyingi pamoja naye. Kukawa na dhoruba kali, nayo mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikawa karibu kujaa maji. Yesu alikuwa katika sheti akiwa analala juu ya mto. Wanafunzi wake wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, hujali kama tunazama? Akaamka, akaukemea ule upepo, akayaambia yale mawimbi, uwe kimya, tulia. Ule upepo ukatulia, kukawa shwari kabisa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa nini mnaogopa hivyo? Je, bado hamna imani? Nao wakawa wameogopa sana, wakaulizana, ni nani huyu ambaye hata upepo na mawimbi vinamtii? Nataka tusome hapo mbele, Marko 5 mstari wa kwanza mpaka 20. Maandiko inasema, wakafika upande wa pili wa ziwa, wakaingia katika nchi ya Wagerasi. Yesu alipotoka kwenye mashua, mara mtu mmoja mwenye pepo mchafu akatoka makaburini akakutana naye. Mtu huyu aliishi makaburini, wala hakuna aliyeweza kumzuia hata kwa kumfunga minyororo. Kwa kuwa mara kwa mara alikuwa amefungwa minyororo mikononi na miguuni, lakini akaikata hiyo minyororo na kuzivunja zile pingu miguuni mwake. Hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumzuia. Usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia, akapiga magoti mbele yake, akapiga kelele kwa nguvu akisema, una nini nami, Yesu, mwana wa Mungu aliye juu sana? Ninakusihi kwa jina la Mungu usinitese. Kwa kuwa yeye Yesu alikuwa amemwambia, mtoke mtu huyu, wewe pepo mchafu. Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tuko wengi. Akamsihi Yesu sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe lililokuwa likilishwa karibu kando ya kilima. Wale pepo wachafu wakamsihi Yesu wakisema, tuamuru twende kwenye wale nguruwe, turuhusu tuwaingie. Basi Yesu akawaruhusu, nao wale pepo wachafu wakatoka wakawaingia hao nguruwe. Lile kundi lililokuwa na nguruwe wapatao 2,000, nao wote wakateremkia gegeni kwa kasi, nao wakatumbukia ziwani na kuzama. Wale watu walipokuwa wakichunga hao nguruwe, wakamkimbilia mji na vijijini kueleza yaliyotokea. Watu wakatoka kwenda kuona hayo waliokuwa yametukia. Walipofika kwa Yesu, wakamwona yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo wachafu Legioni, akiwa ameketi hapo, amevaa nguo na mwenye akili timamu, Wakaogopa. Wale walioyaona mambo hayo wakawaeleza watu wengine yaliyomtokea yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo wachafu, na habari za lile kundi la nguruwe pia. Basi watu wakaanza kumwogopa, wakaanza kumwomba Yesu aondoke katika nchi yao. Yesu alipokuwa anaingia kwenye mashua, yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo wachafu akamsihi Yesu waende pamoja. Yesu hakumruhusu, bali alimwambia, nenda nyumbani kwa jamaa yako ukawaeleze mambo makuu aliyekutendea Bwana na jinsi alivyokuhurumia. Yule mtu akaenda zake akaanza kutangaza katika Dekapoli mambo makuu Yesu aliyemtendea, nao watu wote wakastaajabu. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa hili neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tunapoenenda na kuweza kufundishana kupitia kwa neno hili, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Pokea sifa ni zako, pokea na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka nikaweze kuzungumza kwa kifupi juu ya dhoruba za maisha, dhoruba za maisha ama storms of life, ambazo wakati mwingine tunapitia kwa kuweza kwa njia ambazo hatuelewi. Mambo yanatokea tu ambayo yanaleta vitisho kabisa katika maisha yetu from nowhere. Mambo yanainuka ambayo yanatisha kuweza kutuangamiza, yanatisha kuweza kuharibu maisha yetu. Na hivyo ndivyo mambo ambayo yalivyotokea. Maandiko inasema baada ya Yesu kuwa amefundisha kwa muda mrefu, alikuwa anafundisha juu ya mambo ambayo watu wa Mungu wanastahili kuyatenda na kuishi kwa hayo katika maandiko. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo kifungu cha 5 mpaka kifungu cha 7 utaona yale mambo ambayo Yesu alikuwa anafundisha, na akawa amefundisha sana. Nafikiri haikuwa siku moja, siku pengine 2, 3, 4 akifundisha watu kwa kipindi cha kufuatilia, na akawa amechoka sana, na watu bado ni wengi ambao wanataka aendelee na mafundisho. Lakini ikafika wakati ambapo Yesu alisema, na tuvuke ng'ambo ile nyingine, na tuvuke ng'ambo ile nyingine. Kuvuka ng'ambo ile nyingine, ilibidi wavuke bahari ya Galilaya, ambayo ni bahari ambao huwa imetulia kabisa, lakini wakati mwingine inaweza kuchafuka tu kighafla kwa sababu ya upepo. Ni bahari ambayo imezingirwa na milima ambayo iko na mapengo, iko na sehemu ambazo zimefunguka katika ile milima, ama iko na pengo ambazo ziko katika ile milima, mahali ambapo milima inakutania, mahali ambapo kuna sehemu ambazo mlima unaacha nafasi, na hizo nafasi ndio ambazo upepo hupitia, na ukipita ukiingia kwenye ile maji huwa inaleta mchafuko mwingi wa ile bahari. Ni bahari ambayo inajulikana kwa sababu wengi wamezama katika ile bahari, lakini kwa sababu ya ule utulivu pia iko na samaki wengi, na ni mahali ambapo ni pazuri na mahali ambapo ni pakupendeza. Basi siku hiyo wakiwa wanavuka ng'ambo ile nyingine, ng'ambo ile nyingine ilikuwa ni ng'ambo ambayo ilikuwa inakaa watu ambao Ni mataifa, watu ambao si Waisraeli, watu ambao hawajafikiwa na habari za wokovu, hawajapata injili ambao Yesu alikuwa anahubiri kule mlimani siku hiyo kabla hajavuka ng'ambo ile. Maandiko inasema alienda akiwa vile vile alivyokuwa, hakuwa na wakati wa kwenda nyumbani kubadilisha kama vile wengine wetu tunabadilisha wakati ambapo tumetoka mahali. Alienda vile vile alivyokuwa, akiwa ni mchovu, akiwa na njaa, akiwa na mavazi ambayo ameyavaa kwa muda akifundisha. Maandiko inasema alipoingia kwenye kile chombo alienda akaenda akalala, na alipolala kukawa na shida, shida zikaingia pale kwenye bahari, bahari ambayo alikuwa ameingia ikiwa imetulia, ikiwa haina shida, ikachafuka na ikachafuka sana. Haleluya, ikachafuka sana. Dhoruba ikainuka, mawimbi yakainuka, maji ikainuka. Ile maji ilikuwa imetulia ikawa ni milima ambayo inataka kumeza kile chombo, ikataka kukiangusha na kukizamisha kwenye maji. Wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa pale ndani wakaangalia, wakakuta kweli hapa kuna shida, na shida kubwa sana. Kwa sababu gani? Wale walikuwa ni watu ambao ni wavuvi, walikuwa wamelelewa pale kwenye ile bahari wakivua mama samaki kwenye ile bahari. Walikuwa wanajua shida za bahari zikiwa ni kali wanazielewa, zile ambazo si kali walikuwa wanajua, lakini waangalia hii wakasema hii inahitaji Mwokozi. Haleluya, inahitaji Yesu Kristo atusaidie. Na walipomtafuta wakamkuta kwamba amelala mahali, wakashangaa. Na hii dhoruba kali namna hii, kweli mtu anaweza kulala? Hii shida ambao ni kubwa namna hii, Yesu atalalaje? Wakamwamsha, wakamuuliza, wewe kwani hujali kwamba tunaangamia hapa kwenye bahari? Kitu ambacho hawakujua ya kwamba hiyo bahari ambayo ilikuwa inatisha kuangamiza, Yesu alikuwa na mamlaka juu ya ile bahari. Kile chombo ambacho kilikuwa kinataka kuwatisha wazame ndani, wazamishe, Yesu alikuwa na mamlaka juu ya ile chombo. Ile upepo ambao ulikuwa unatisha kuangamiza ile na kuharibu ile bahari, Yesu Kristo hako na mamlaka juu ya ile upepo ambao ulikuwa unavuma, kwa sababu maandiko inasema hivi, ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 16 inasema vitu vyote viliumbwa kwa uwezo wake Yesu Kristo, na viliumbwa kwa ajili yake. Yeye hako na mamlaka juu ya maisha yetu, hako na mamlaka juu ya kila chombo na kila kitu kinachofanyika katika mbingu. Maandiko inasema hata falme, vitu ambavyo vinaonekana na vitu visivyoonekana viliumbwa kwa uwezo wake, vikaumbwa kwa ajili yake, na ako na mamlaka juu ya kila hali. Maandiko inasema alipoamka mahali pale, hata hakuwa na maneno mengi, alisema tu bahari tulia. Maandiko inasema ilitulia, ikawa kama zile vioo ambavyo tunaangalia nyuso zetu nazo, ikawa imetulia kabisa, imekuwa kama nyumba ambayo imepigwa plasta na ikapigwa rangi. Maji ikitaka kutulia inatulia, ikitaka kuchafuka inachafuka. Na hii ilitulia kwa sababu aliyeumba maji na ikaumbwa kwa uwezo wake na ikaumbwa kwa ajili yake, hako na mamlaka, akaituliza na ikatulia. Maandiko inasema wakati ambapo amevuka ng'ambo ile, kuna mtu ambaye alikuwa amekuwa na mapepo wakali, mapepo ambao alikuwa hawezi kufungwa, minyororo ikamshikilia. Alikuwa kazi yake ni kuterrorize watu, anawaterrorize manyumbani, anawaterrorize mjini, Hiyo sehemu ambao walikuwa anakaa ilikuwa haipitiki kwa sababu ya mateso ambao watu walikuwa wanapitia. Na maandiko inasema wakati ambapo Yesu amekanyanga tu nje ya kile chombo, yule mtu alikuja pale akiwa amevunjika, akaja akamsihi Yesu akamwambia, usitutese wakati wetu ukiwa haujafika. Hiyo ni mapepo yalikuwa yanaongea, na wakamuuliza waingie katika nguruwe zilizokuwa mahali pale, na maandiko inakamilisha kusema ya kwamba nguruwe ziliingia kwenye bahari na zikakufa. Na kwa sababu ya hiyo kukawa na misukosuko kwenye mji, kwa sababu wenye kondoo, wenye zile kondoo, zile nguruwe walikuwa na shida, wamepoteza mali yao. Na wakati waliona yule mtu ambaye alikuwa anawaterrorize ametulia pale, wakaogopa zaidi, wakasema huyo mtu ambaye amekuja na mambo yote haya hatumtaki katika mji wetu, hatumtaki katika mji wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale mambo mawili yaliyotokea mahali pale. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba mambo haya yote yalitokea kwa sababu gani? Wakati ambapo bahari inachafuka, ulimwengu wa kiroho ulikuwa unajua ya kwamba Yesu anavuka ng'ambo ile nyingine. Ng'ambo ile nyingine alikuwa anavuka kupeleka habari njema ya wokovu. Ng'ambo ile nyingine alikuwa anapeleka habari njema ya uponyaji wa mioyo ya watu. Ng'ambo ile nyingine alikuwa anapeleka uzima, alikuwa anapeleka mabadiliko ambayo alikuwa anaenda kuhubiria watu sehemu ile. Lakini ulimwengu wa kiroho ukajua ya kwamba habari njema ikienda kule tutapoteza hao watu. Ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya mataifa ya watu ambao hamjui Mungu, wenye dhambi walikuwa wanakaa kule, wakiishi kule, na Warumi walikuwa wamejenga mji wao kule ulikuwa unaitwa Decapolis, wakawa wanaishi sehemu hiyo ya ng'ambo ile nyingine ya bahari, na wale ambao ni Waisraeli wakawa wanaishi ng'ambo hii nyingine. Kwa hivyo Yesu alikuwa anahubiria wana wa Israeli na akasema, sasa twende ng'ambo ile nyingine tupeleke injili kwa mataifa. Na mimi nataka nizungumze na wewe ambao uko hapa ya kwamba wewe Mungu wetu ambaye ametuokoa na Mungu ambaye amekupatia nafasi ya kuweza kuitwa mwana wa Mungu, ni Mungu ambaye anataka kubarikia maisha yako, anataka maisha yako yakaendelee vizuri, anataka ukaishi katika afya njema katika maisha yako, anataka kuleta wingi wa kila kitu katika maisha yako, anataka baraka za Mungu ambazo amesema katika kitabu cha Waefeso, Ephesians kifungu cha kwanza mstari wa 3, ya kwamba baraka hizi zimewekwa ndani ya Kristo aliye ndani yetu. Anataka akubariki, anataka akupiganie, anataka akushindanie, anataka uishi maisha ya kiufalme, anataka ukawe ni wa baraka katika maisha yako, katika nyumba yako, katika maisha yako. Na zikiwa hizi baraka ambazo ameweka kwa ajili yako, Mungu ambaye hako na uwezo na nguvu anajua kuna mambo ambayo yanatendeka kila wakati ambapo baraka za Mungu zinataka kumiminwa katika maisha ya watu, kila wakati ambapo ushindi unataka kuachiliwa katika maisha yetu, mbingu huwa zinatingizika kwa sababu ulimwengu wa kiroho unajuana, na Mungu akitaka kufanya jambo huwa hanapingwa. Kuna mambo ambayo yanapingwa. Hii dhoruba iliyoinuka baharini ilikuwa inainuka kwa sababu gani? Hii chombo kikaweze kuangamia, habari njema isifike kwa mataifa. Huyo mtu ambaye alikuwa ako na shida, aliyokuwa anatembea na mapepo asiweze kukombolewa, ilikuwa ni pingamizi za kiroho. Na wewe ambaye nilikuwa hapa, ninajua Mungu anataka kukuinua mahali. Kuna mahali ambapo Bwana aliazimia Maisha yako, akaachilia dhoruba za kupinga kusudi la Mungu, akaachilia dhoruba za kudelay kusudi la Mungu katika maisha yako, akaachilia dhoruba za kuleta vitisho na fear na kudana doubt katika maisha yako. Unafika mahali unauliza, je, nitafanya nini? Mambo yangu yamekuwa ni mazito, Mungu ni kama ameniacha. Na wewe ni mtoto wa Mungu ambaye unajua, unaomba, unajua ya kwamba Mungu anafanya mambo makubwa, lakini unafika mahali unasema nitafanya nini? Nitafanya nini? Mambo yamekuwa ni mazito, magonjwa yamekuwa ni shida, jamii imekuwa ni shida, mapato imekuwa ni haba, shida ni nyingi. Nataka nikuhakikishia kwamba katika mambo yote maandiko inasema hivi katika Zaburi ya 34 mstari wa 19 ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humwokoa kutokana na yote. Huenda leo kukawa kuna kilio katika maisha yako, huenda leo kukawa kuna shida ambazo zinakuweka pembeni usijue la kufanya, lakini neno linasema hivi kwa anayelia, kilio kinaweza kuwa usiku, lakini asubuhi kuna kicheko. Bwana yule ambaye anaangalia vile ambavyo unavyopitia hali ambayo ni ngumu, anasema atakufuta machozi. Anasema hivi ya kwamba yeye atakuokoa na mateso yote. Hakuna uwezo wa kubadilisha hiyo hali, hakuna uwezo wa kukuinua kiwango kingine ambacho haujakitambua katika maisha yako, haujakitarajia katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ahadi zake ni ndiyo na amina aliyoweka kwa ajili yako. Ndiyo dhoruba zinaweza kuja, lakini dhoruba hizo ambazo unazozipitia, nataka nikuhakikishia ya kwamba haitaweza kukuangamiza mpaka utimfikie kusudi la Mungu. Zio zinaweza kuleta mambo kuchelewa katika maisha yako, kama vile majibu ya Danieli yalichelewa siku 21, ikiwa yalichelewa siku ya kwanza, lakini yatatimia katika maisha yako. Wewe ambaye Bwana amezungumza na wewe akakuonyesha mambo makubwa yatakayotokea katika maisha yako, akakuonyesha ukitembea nchi za mbali, akakuonyesha ukiwa ni daktari, akakuonyesha ukiwa ni mwalimu, akakuonyesha ukiwa na mambo makubwa ya kutenda katika maisha yako. Nataka nikuhakikishie ya kwamba usife moyo, hata kama hao watoto wamekuwa waeleweki, hata kama wamekuwa ni walevi wa kupindukia, hata kama wamekuwa wanaitwa waizi mtaani, nataka nikuhakikishie ya kwamba kile ambacho Mungu alikuonyesha pale mwanzoni, akaweka ndani ya moyo wako, akaweka kwamba watoto hao watakuwa madaktari. Usife moyo, hakuna jambo lolote Mungu asiloliweza. Anaweza kuwabadilisha hao watoto wakiwa ni wadogo, anaweza kuwabadilisha wakiwa ni wakubwa. Hivi leo nilikuwa nashuhudiwa na mama mwingine amefanya kazi hapa katika nchi yetu mpaka akaritaya, na akawa ameenda kukaa katika nchi ya ng'ambo, na akiwa katika hiyo retirement akawa sasa amesoma, amekuwa ni daktari. Kwa sababu gani? Ahadi za Mungu zile ambazo ameweka kwa ajili ya maisha yako hazitakufa wala haziishi na wakati. Mungu hatabadilisha aseme huyo nilitaka kumfanya daktari, lakini sasa amezeeka, hawezi kutibu watu. Alikuwa anataka kumfanya kiongozi na sasa amezeeka, hawezi kuwa kiongozi. Hata ukiwa na vimbo unaweza kufikia hatima yako. Kwa hivyo hata dhoruba za uzee zisikutishe, dhoruba za magonjwa isikutishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusudi la Mungu litatimia katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko inasema Yesu alituliza bahari, bahari ya Galilaya. Ni kitu gani ambacho hawezi kutuliza katika maisha yako? Ni jambo gani ambalo haliwezi? Ni nini ambayo unaona ni pingamizi kubwa katika maisha yako?
Nataka nikuhakikishie ya kwamba usife moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sife moyo, sife moyo. Sianze kulia, kwanza kulia. Wengine wetu wanalia, hata wanalia kilio kinaleta vitisho hata mbinguni. Naanza kusema Eloi, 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 umeitwa wapi? Mungu wako hawezi kukuacha. Haleluya, haleluya, hawezi kukuacha. Anasema yeye ni msaada wa karibu. Ukisoma Zaburi ya 46 anasema yeye ni msaada wa karibu, na akasema tumuite na ataitika na atatuonyesha mambo makubwa. Haleluya. Hawa wanafunzi hawakuwa na shida. Yesu alikuwa tu hapo kwenye chombo, hapo ndani ya chombo. Na unajua wewe uko afadhali kuliko wao. Wao waliinuka wakaenda. Maandiko inasema alikuwa amelala mahali akiwa amelalia ile godoro, ametulia pale akiwa vile vile alivyokuwa. Mimi ninaamini ya kwamba alikuwa ni mchafu, nywele zimeharibika, yaani ukimwangalia kwa sura haifai. Ndio maandiko inasema walienda naye akiwa vile vile. Haleluya. Wengine pengine ametapikiwa na watu huko akiwaombea. Najua saa ingine wachungaji wanatapikiwa na washirika na wanapigwa ngumi. Haleluya. Akiwaombea na kuwekwa na kamata vizuri, napigwa, naweza kupigwa teke hata kwenye tumbo, na ulikuwa unaombea mtu na si yeye, ni mapepo. Haleluya. Alikuwa amenyoroshwa, kawa amechafuka, siku 4-3 hajaoga, hajanawa. Haleluya. Wakaenda naye tu hivyo, na akaenda akalala. Haleluya. Lakini uchafu hauwezi kumaliza nguvu zake. Haleluya, haleluya. Wala nguvu zake haziko kwa mavazi mazuri, ni bado ni Yesu. Haleluya. Bado ni Mungu, hata hali zikiwa namna gani. Haleluya. Maandiko anasema walienda wakamwamsha, kamuuliza, wewe haujali? Haleluya, haleluya. Wewe haujali, tunaangamia hapa, tunaangamia, haujali. Na yeye hakuwajibu hapo, alienda akatuliza bahari ikatulia, na akauliza, sasa mnaogopa nini? Haleluya. Sasa mnaogopa nini? Kwani imani yenu haijaongezeka? Imani yenu haijakuwa. Haleluya. Imani yenu haijakuwa, bado nyinyi hamjakuwa na imani. Yesu alikuwa anatarajia wakati huo ambao amekuwa na wao, ametembea na wao, amehubiri na wao, wameona akifufua wafu, akaona viwete, wakitembea, wakaona mambo makubwa yakitendeka kupitia kwa mikono yake. Walijua ya kwamba hao watu wanaweza kuwa wamekuwa na imani ya kutosha, mambo ya dhoruba wanaweza kutuliza, hali ambazo zinainuka wanaweza kutuliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako na imani, na Mungu anatarajia hiyo hali ambayo unaopitia katika maisha yako isiwe ni vitisho, kisiwe ni vitisho vyovyote katika maisha yako. Iwe wewe na mamlaka, uwe na imani ya kutosha ya kuhamisha kila mlima ambao unakuja katika maisha yako. Haleluya. Uwe na nguvu za kiroho. Alitarajia, na ninaamini ya kwamba alikuwa ameachilia hiyo dhoruba ikuje hawapime. Haleluya, haleluya. Kakuta hao watu, hata yule boxwine, unajua boxwine ndio anastahili kutoka kwenye chombo, yule ambaye ni captain ndio anastahili kukanyanga kwenye maji. Wale ambao wamesafiri na maji ama wameingia katika maji kwa vyombo vikubwa na vidogo, wanajua ndio wanakanyanga chini, wanaenda wanaifunga na kamba mahali isitingize na maji. Haleluya. Halafu wale wengine wanatoka, lakini hakuna yeyote aliyetoka. Kwa sababu gani? Imani yao ilikuwa haijajengeka. Amen. Kama kungekuwa na mmoja tu angeinuka pale akasema, wewe bahari tulia, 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 na ikatulia. Angeacha wakatoka pale kwenye chombo, lakini Yesu mwenyewe ndio alitoka pale peke yake. Wale wengine wakabaki pale wakiogopa kwenye chombo, wakishangaa huyu hako na nguvu gani ambao anatamkia bahari inatulia. Akawakabaki pale, hakuna yote aliyethubutu kutoka. Na ninaamini ya kwamba wakati wameona yule mtu ambaye manywele yamejaa miti na matawi na ghasia na uchafu, ambaye alikuwa uchi, mtu ambaye alikuwa ni mwenda wazimu, yule wa kuonekana. Kuna wazimu wale ambao wanaonekana namna hii, unatishika hata ukiwa uko namna gani, unamuogopa. Kuna mmoja alikuwa ni wa hapa ng'ambo ya mto, hapa tu kwetu hapa katika hii mto, alikuwa wa ng'ambo ile. Wakati tukiwa vijana, akipita akitembea hivi, vijana wanapotea na watu wanakaa mbali na yeye kwa sababu ni mwenda wazimu, ile wazimu ambaye ni wasawasawa. Macho ukiyaona namna hii yamejaa wazimu, mwili huo ni wazimu kabisa, kila kitu about him ni wazimu, kinatisha. Waliona huyo mtu akija kwa Yesu, wakasema sasa wacha tuone ni kitu gani ambacho kinatendeka pale. Pengine waliona ya kwamba Yesu atakuwa tati na huu mwenda wazimu, na wale walikuwa wanasimama kule kando wakiangalia ya ile mashua ikitua pale, wakawa wanajua sasa huyu ambaye amekuja ni mgeni pande hii, hamjui huyo mtu. Haleluya, haleluya. Lakini wakashangaa. Yule mtu, maandiko inasema alipokuja alipiga magoti, kaenda akapiga magoti, kamuuliza, usije kukawa umekuja kututesa na wakati wetu bado. Amen. Kasema wewe turuhusu tukitoka hapa tuingie kwenye wale nguruwe. Haleluya. Na akawaruhusu. Maandiko inasema aliwaruhusu, wakatoka wakaenda wakaingia. Yule mtu akabadilika kabisa, akawa ni mtu normal. Unajua mapepo yakitoka kwenye mtu huwa anabadilika, huwa anabadilika. Mapepo mengine hata hayahitaji kukemewa, yakitoka tu yanafanya mtu anabadilika. Haleluya. Akumbuka zamani kuna mtu alikuwa hapa tu Machakos Town, alikuwa mwenda wazimu, wale wenda wazimu wa pale mjini. Na siku moja akakamatwa na vijana hapo hapo tu hapo kwenye stage za matatu, akakamatwa na wale madriver na akalazimishwa, wakatumana hapo, akanyolewa ile manywele ambao yameharibika, yale manywele ya mtu wa mwenda wazimu, na akaoshwa maji ikaletwa, sabuni ikanunuliwa, akaoshwa na sabuni, akaoga pale na maji, na akapatiwa nguo safi akavaa. Yule mtu akabadilika. Hawakuomba, wako watu wanajua kuomba. Haleluya, haleluya. Lakini kule kumnyoa tu, mapepo yale yalikuwa yamempagawa kutoka kwa nywele yakatoka yakamwachilia. Haleluya. Na akavaa, akaoga maji, akawa msafi na akavaa nguo, akawa mtu ambaye hako nomo, kakuwa nomo. Na haikuwa siku hiyo peke yake, kaendelea hata akajiriwa kazi hapo, akabadilika kabisa, akawa mtu anafanya kazi. Haleluya, haleluya. Mapepo hayana shida, hasa kwetu sisi ambao tumeokoka. Amen. Walienda tu wakamwona Yesu akasema, mwana wa Mungu, wewe ni Yesu mwana wa Mungu, usitutese wakati wetu bado. Amen. Na watu ambao walikuwa pale mjini, watu wa mji, maandiko inasema walikuja wakamsihi Yesu aondoke, atoke mahali pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Haleluya. Na mimi nataka niseme ya kwamba Mungu hako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Amen. Haleluya. Hako na mipango mizuri juu ya maisha yako, lakini pingamizi zitakuja. Pingamizi zitakuja. Ile ambayo Yesu alikuwa anataka kutimiza kule, pengine haikutimia kwa sababu aliambiwa haondoke. Lakini tunashukuru Mungu, yule mtu ambaye alikuwa ameponywa, maandiko inasema alienda akahubiri kwenye mji wote, alienda akawa ni mwevangelist katika ule mji, Akahubiri yale ambayo Mungu ametenda, na wale walioshuhudia nguruwe zikiingia kwenye maji pia walipeleka habari njema. Kwa hivyo in one way or the other, kusudi la Mungu lilitimia ya kufikishia wale watu habari njema kule ng'ambo ile ambao Mungu anaenda kupeleka habari njema. Nataka nizungumze kidogo, dhoruba zikija katika maisha yako ni kitu gani ambacho kinatendeka? Wakati ambapo dhoruba zinakuja katika maisha yako ni kitu gani ambacho kinatendeka? Jambo moja huwa inatendeka wakati ambapo dhoruba zinakuja, storms of life zinakuja kuturekebisha. Naweza kuja kukurekebisha wewe ambao uko hapa. Likitu likatoka mahali ambapo haujui, likaja likatisha maisha yako, katisha nafsi yako, katisha hali yako, ukarekebika, ukasema kuanzia siku ya leo sitapitia hiyo njia, kupitia siku hii ya leo sitaenda kwa njia hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimepata tisho ya kutosha na sitapitia katika hiyo njia. Unaachana na hiyo njia kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepata dhoruba katika maisha yako ya kuleta vitisho vikali. Haleluya! Kumbuka kuna mtu mmoja ambaye wakati ukimwi ulikuwa umechacha, alienda hospitalini, akaenda akaambiwa hako na ukimwi. Haleluya! Na ikawa ni dhoruba kubwa sana katika maisha yake, dhoruba kubwa kabisa ya kwamba hako na ukimwi. Na akasema kwamba kuanzia siku hii ya leo sitatembea. Haleluya! Hiyo maisha sitaishi ambayo imeleta hasara kubwa katika maisha yangu. Na akaenda akaambiwa, siuende mtu ujaribu hata madaktari wawili watatu, ana confirm. Alipoenda wa pili akaambiwa, wewe hauna shida, hauna shida yoyote, uko sawa. Kaenda watatu akaambiwa, wewe uko sawa. Lakini akawa amerekebika mahali, akawa amerekebishwa na ile hali ambao amepitia. Daudi ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo alifanya uasherati na yule mama na mtoto wake wa kwanza wana huyo mama alikuwa anaitwa nani? Kwa anaitwa Bathsheba, akakufa. Maandiko inasema Daudi aliapa ya kwamba hataweza kufanya kile ambacho alikuwa amefanya. Maandiko inasema hata akiwa mzee, wakati ambapo alikuwa amezeeka kabisa, aliletewa kasichana kwa kumtia joto, lakini hakukagusa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhoruba aliyopitia pale akiwa katika umri wake ilileta marekebisho katika maisha yake. Mambo inaweza kukuja katika maisha yako ukakuta mambo yametokea ya kuleta vitisho na mambo ambayo haujui yametoka wapi na ni kwa nini yametokea katika maisha yako. Jambo ambalo unastahili kuuliza Mungu ni kwamba, je, hayo mambo yamekuja yanirekebishe wapi? Ni wapi ambapo nimekanyanga vibaya? Ni njia gani ambayo Bwana unataka kurekebisha katika maisha yako? Na ukiweza kujua ni mahali gani ambao Bwana ana address katika maisha yako, ni vizuri kuweza kuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu yakija tena, dhoruba ikija tena, inaweza kuja na nguvu nyingi za kuweza kukumaliza. Jambo lingine ambao dhoruba zinakuja katika maisha yetu ni kuleta ulinzi katika maisha yetu. Inakuja iwe ni kizuizi katika maisha yetu. Mungu anaweza kuona kule mbele ya maisha yako kuna shida itatokea ukiendelea na kuishi yale maisha ambayo unaishi, ama ukienda kupata ushindi katika maisha yako.
Ama ukienda kupata utajiri katika maisha yako, akaleta dhoruba ikaja ikafagia vitu vyako. Kuna watu ambao mambo yao yameharibika wakati mmoja in their life. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutakikana waweke imani yao na kwa vitu vyao, ama waweze kuwa ndio vitu ambavyo wanategemea, ama kuwa na kiburi katika maisha yao. Mungu analeta ulinzi na dhoruba fulani inakuja, inainuka, storm fulani inakamata maisha yako ya kukunyenyekeza, inakamata maisha yako, inakupotezea nguvu za kuongea na kiburi, inakuja inakukamata, inakushusha. Ndivyo ilivyofanyika kwa Paulo. Paulo alisema alienda katika third heaven, na yale mambo ambao aliyoyaona na yale aliyoyasikia, akawa amepata mambo mengi, lakini hakupata kuweza kuongea. Na katika hali hiyo pia akawekwa mwimba ambao ulikuwa umemkamata. Hiyo ilikuwa ni dhoruba ambayo imekuja katika maisha yake ya kulinda maisha yake isiwe ni maisha ya majivuno, isiwe na maisha ya kiburi. Kwa hivyo dhoruba zinaweza kuja katika maisha yetu, lakini zikiwa zinaangalia wakati ujao, anakukunyenyekeza, anavunja kiburi, anavunja majivuno katika maisha yako. Unakuta wewe umeumbwa vizuri, wewe ni mrembo kabisa, wewe unapendeza kabisa, lakini anakuweka pua inaangalia kando kidogo. Haleluya, haleluya! Sije ukajivunia wengine. Kila wakati ukitaka kujivunia unakumbuka ile pua yako uliona asubuhi kwenye kioo. Haleluya, haleluya! Na achilia kadhoruba kidogo, na unaweza kugongwa na kitu kidogo tu ukiwa wewe ni mtu umekomaa, kwa sababu ameona kiburi ambacho kitaleta shida. Haleluya! Nakuta pua imepinduka kama mdomo. Kuna watu wako na mdomo unaangalia hivi, si umeshaona? Na walikuwa wazuri, kitu kina kadhoruba kanainuka kakukunyenyekeza, kuweka kwenye line. Haleluya! Analinda maisha yako usipoteze uzima wa milele kwa sababu ya kiburi. Haleluya! Dhoruba zingine zinakuja ili kuweza kutuunda, zinatuunda, zinatuperfect katika maisha yetu. Wale ambao walikuwa ni wanafunzi wake Yesu waliumbika pale kwenye bahari, wakajua kweli hii imani tulio nayo, huyu Yesu tulio naye ako na nguvu, ako na mamlaka. Imani yao ikawa perfected, ikainuliwa. Na Mungu anaweza kuachilia dhoruba zikaja katika maisha yako, kuperfect maisha yako, kuweza kuyanyorosha yakanyoroka, ukajielewa na ukamuelewa na ukajua ni nani wa kutegemea na ni nani wa kutumainia katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Na zile kuna dhoruba ambazo zinakuja ambazo ni za kutujenga, zinatujenga. Kisoma katika James wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba dhoruba zinakuja. James wa kwanza mstari wa 2, ya kwamba huwa zinakuja ili zikaweze kuweza kujenga imani yetu. Wao walijengeka imani yao kupitia kwa dhoruba. Kuna zile zingine zinakuja pia kutoka kuzimu, na hizo ndio nataka nigusie kidogo. Kuna dhoruba ambazo zinatoka kuzimu, kama hizo ambazo ziliinuka kule baharini, zilikuwa zinatoka zikaweza kuzuia mwana wa Mungu asifike kuwa wa baraka katika sehemu ile nyingine. Na zile dhoruba zinatoka kuzimu zinakuja zikiwa ni vitisho vikali. Maandiko inasema shetani anaguruma kama simba, lakini si simba. Anakuja anaguruma, anaguruma katika maisha yako. Unasema sasa nimeisha kabisa, sasa sina sauti, nimekwisha kabisa. Anakata mahali katika maisha yako, anavunja mahali katika maisha yako, anaondoa kitu ulikuwa unategemea katika maisha yako, anang'oa msaada ambao ulikuwa unaonekana katika maisha yako. Huyo mjomba ulikuwa unamtegemea anaondoka, Tegemea anaondoka, ile ambayo ulikuwa umeweka matumaini, anakuja anang'oa, aone sasa utafanya nini. Haleluya! Nao ndio mambo yalitokea yule Ayubu. Ayubu alikuwa na mali, akawa na watoto, akawa anaheshimiwa, lakini dhoruba zikakuja zikifuatana, zikaja zikaondoa mali yake, zikaja zikaondoa watoto wake, zikaja zikaondoa afya yake, zikaja zikaondoa heshima yake aliyekuwa nayo kama mwenye haki. Akaitwa na wale walikuwa watatu mwenye dhambi. Heshima imeondoka, mali imeondoka, watoto wameondoka, tegemeo lake lote limeondoka. Dhoruba za kutoka kwa shetani huja zinakuja zikaondoe hatima yetu, yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Unakuta yule mtu ambaye alikuwa akusomeshe hana kazi tena, amefutwa kazi, amekuwa ako na shida kukushinda, unakuwa huwezi kuendelea na masomo. Yule ambaye alikuwa amekuajiri kazi anaenda anafutwa kazi, anakuwa sasa hawezi kuafford kuendelea na kukulipa mahali ambapo ulikuwa unafanya kazi. Kazi inakuja inaisha, unakuta kwamba hauna kazi tena. Dhoruba imeinuka ya kukata hatima yako, ya kupinga kusudi la Mungu la kubariki maisha yako katika maisha yako, imeinuka kuweza kukuharibia hatima yako. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba aliyekuahidi ni mwaminifu, aliyeweka hatima juu ya maisha yako ni mwaminifu. Siku moja tukiwa katika ulimwengu huu ya wenye uhai, ambao watu ambao wanaotembea kwa nyama na damu, kile ambacho Mungu aliweka katika maisha yako kitatimia. Ile ahadi aliyokupatia na akaweka ndani ya moyo wako, akakuonyesha siku moja ukiwa umebeba kamfuko, mfuko wa gharama ile inaitwa carry on, ukienda kufanya kazi ng'ambo itatimia. Huenda ikachukua muda, kwa sababu shetani anaweza kudelay vitu, lakini hawezi kubadilisha kusudi la Mungu. Huenda ikawa itachukua muda kuweza kutimia na kuona ndoto ikitimia, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba yule ambaye aliyekuokoa na yule ambaye alikuonyesha hiyo ndoto ukaiona ukiwa kitandani umelala usiku, ukaota ukipanda ndege, ukaota ukiingia kwenye meli, ukaota ukiwa mlimani, ukiwa na mifugo, ngamia na ng'ombe za kila aina, akakuonyesha ukiwa na watoto walio na utajiri wa ajabu, akakuonyesha nyumba yako viongozi wakija pale kama watoto wako wakija pale wakiwa watu ambao wameelimika, watu ambao wamepewa kuwa katika kiwango kingine katika maisha yako. Nataka nikuhakikishie ya kwamba Bwana aliyoahidi atatimiza. Kwa hivyo usife moyo, sife moyo, sife moyo. Endelea kungoja na sisi. Sisi pia tunangoja ndoto zitimie. Haleluya. Tunangoja Bwana kila wakati, tunangoja Bwana. Maandiko inasema katika Waibrania 11, haleluya, wale wazee wa imani walioishi, waliishi wakitazamia siku moja kuona mji ambao umejengwa na mikono ya Bwana, na wakaishi wakakaa wakakufa wakiwa bado wanatarajia. Haleluya. Kutarajia si vibaya, haleluya, lakini aliyeahidi atatimiza. Ule mji waliuona ni New Jerusalem ambao watashuka nayo kwa sababu aliacha mwili wa nyama. Haleluya, haleluya. Lakini wewe ambao uko hapa utauona. Sife moyo, tembea ukiwa na imani. Yesu akauliza wanafunzi, bado hamjakuwa na imani? Wewe ambao hujui ya kwamba aliyekuokoa hako na uwezo wa kutimiza lengo na kusudi ambao hako nayo kwa ajili ya maisha yako. Bwana atusaidie tusiwe watu wa kukufa moyo, watu ambao wanavunjika mioyo, wanaona Mungu hawezi kusaidia na kutenda. Nakumbuka siku moja tukifanya kazi mahali, kuna ndugu ambaye tulikuwa tunaomba naye maombi pale, na siku moja akakuja pale kazini akiwa amevunjika moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gari yake Imeibiwa. Alikuwa ni gari ambao ni ya taksi, imeibiwa, hajui iko wapi, dereva hajui ako wapi, gari imeenda na dereva amuone. Na akaleta maombi, tukaomba na yeye, tukaomba, lakini haikupatikana, gari haikupatikana. Baada ya siku kama tatu ndio dereva alikufa mahali akiwa amekufa, na ile gari haikupatikana, na akavunjika moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hitaji ameleta tuombee, na tumeomba na kuona Mungu katika ile hali. Haleluya! Hakuona Mungu, na gari ikapotea kabisa, kapotea, kawa ionekana. Na sisi tumeomba na wakaacha ushirika. Taendelea kuomba Mungu ambaye hana jibu kitu gani? Haleluya! Kaacha kuja kwa ushirika. Sisi tukaendelea na kukaza imani na kuomba. Amen. Na siku moja nikiwa nimetoka hiyo sehemu nikaja sehemu nyingine, ndio akanipigia simu akaniambia ile gari imepatikana. Haleluya, haleluya. Kumbe ilienda wakati ule tulikuwa tunakata license ya gari tunabandika pale, na huwezi kukata license ukiwa hauna logbook. Imeenda tu kule aliiba akatembea tembea nayo, na wakati ambapo hiyo license imeisha, kaenda ikapakiwa tu mahali kwa gereji na ikaachwa pale. Haleluya. Baada ya mwaka hivi akaniambia gari imepatikana. Kanipigia simu, nikamwambia silikwambia Mungu wetu anajibu maombi. Haleluya. Si gari ndiyo imepata. Nasema tena ni nzuri lakini imeliwaliwa kidogo. Huwa mekaniki wanang'oa ng'oa tu waya saa nyingine. Amen. Lakini akapata gari. Kwa sababu gani? Aliyeahidi ni mwaminifu. Kitu gani ambacho kinakuhangaisha na kukutisha katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kimekuwa ni shida? Dhoruba gani ambayo unapitia katika maisha yako ambayo imekuwa ni kitisho vikali? Mimi nakutamkia ya kwamba Mungu wetu anaweza kila jambo. Mungu anaweza, hata kama ni hali gani, anaweza kila jambo. Amen. Nataka niombe na wewe nikimaliza, wewe ambao uko hapa, napitia dhoruba fulani, napitia mambo fulani. Kuna mambo ambayo tunaweza kuyapinga na tukapata ushindi. Tunaweza kuyapinga na neno la Mungu, kwa sababu kama itoki kwake si yake. Haleluya. Kwa hivyo tuko na uwezo wa kupigana vita na kuweza kushinda. Kama dhoruba haitoki kwa Mungu, tuko na mamlaka. Haleluya. Kwa hivyo nataka twende tukaombe. Wewe ambao uko hapa, nataka usimame tu mahali ulipo na ukaweze kumtamkia Mungu chochote ambacho unaweza kuwa unapitia, na mimi nitaamini na wewe ambao uko hapa, kila dhoruba ambao unaopitia, amini Mungu ya kwamba uko na uwezo wa kuiondosha. Simama tu mwambie, manake siwezi jua ni nini, mwambie na kinywa chako. Hata nikienda kuomba na wewe, nitaomba kitu ambacho wewe mwenyewe umeshamtamkia Mungu na kinywa chako. Tamkia, mwambie ni kitu gani ambacho kimekuwa ni dhoruba katika maisha yako, naye ni mwaminifu. Nasema atakuwa pamoja na sisi hata tukipitia maji mengi, yeye ako pamoja nasi. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako lilio hai na neno ambalo liko na uhai kwa ajili ya maisha yetu. Tunasema ni asante. Wakati mwingine tutapitia hali ambazo hatuzielewi wala hatujui zimetoka wapi, dhoruba za katika maisha yetu, vile ambavyo ilivyokuwa wakati ambapo Paulo alikuwa anasafiri, maandiko inasema bahari ilichafuka, wakajikuta katika kisiwa hawakutarajia, lakini ukawa ulikuwa na kusudi hata juu ya maisha wenyeji wa hiyo mahali, kukawa na uponyaji, kukawa na wokovu, kukawa na mambo mengi. Kumaanisha dhoruba hata zikija si mwisho wa maisha yetu, hata tukapitia hali gani, hata tukapitia kipindi ambacho mtumishi wako Ayubu aliyopitia mwisho wake, kwa sababu wewe ulikuwa ndani ya ile dhoruba, ulikuwa ni mwisho mwema, ukamrudishia kila kitu alichokuwa amepoteza. Mungu wetu na Baba yetu, hivi leo tunapitia dhoruba viwango mbalimbali Katika maisha yetu, na vimekuwa ni vitisho vinaoguruma kama simba, kama milima inayopasuka baharini. Tunauliza Mungu wetu ako mahali gani? Wewe umesema ni ngome imara, tunapokukimbilia tunakuwa salama. Ninaomba katika jina la Yesu, kila dhoruba ambao si yako juu ya maisha yetu, kila jambo lolote ambao shetani ameinua kupinga hatima yetu, kupinga maisha yetu, kuleta magonjwa, kuleta pingamizi za kila aina katika maisha yetu, ulitupatia mamlaka, ukasema tutakemea pepo na pepo atatoka. Ninakamrisha kila nguvu zote za giza. Tunajua kazi ya shetani ni kutumia mapepo. Tunaamrisha kila pepo wa magonjwa akatoke aende katika jina la Yesu. Tunakuamrisha toka uende katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila pingamizi za kuleta umaskini, kutoelewana katika familia, hiyo ni kazi ya Ibilisi. Mungu wetu anataka tuwe na uzima na uzima teletele. Akuamrisha toka uende, achilia, achilia, achilia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba ukombozi, ninaomba ufanisi, ninaomba kila mmoja wetu aliyo mahali hapa, tarajio la moyo wake, tarajio aliyokuwa nayo hata tangu pale utotoni. Wewe ni Mungu ambaye hauchelewi, taimu zote ni ziko mikononi mwako, usiku na mchana, miaka na enzi zote ziko mikononi mwako. Tunaomba Bwana wa rehema, wakiwa katika mwili huu wa nyama na damu, uliwaahidi Bwana utimize juu ya maisha yetu ulichoahidi. Hata kama kanisa hili Bwana tuko na mambo ambao tunajua umetuahidi, tunaomba utimilifu wako, tunaomba ukatende katika maisha yetu, tukayaone, tukashuhudia ukuu wako, tukashuhudia wema wako. Pokea sifa ni zako na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba.